Hapa tumekuja kuzungumza na watu wa mpira bwana. Kama unavyofahamu wananchi Young Africans siku ya jana wamefanya paredi mara baada ya kutangaza ubingwa wao wa mara 30 na kuweza kulishusha lile kombe na helikopta. Ilitokea matukio mengi sana bwana, tumekuja mpaka station kuweza kuzungumza na wenye Yanga yao. Mambo vipi Dosa?
Mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jumatatu tulivu, Jumatatu ambayo ilikuwa na matukio mengi siku zake za jana na juzi. Moja tukio kubwa ambalo limekwenda kutokea katika nchi ya Jamhuri ya Muungano ni klabu bingwa ya Tanzania Yanga Sport Club kuchukua ubingwa wake wa tatu mfululizo wa NBC na ambao pia atakuwa ni ubingwa wa 30 katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jambo kubwa na ni jambo la kuwapongeza sana wawekezaji wetu, viongozi wetu, benchi la ufundi, wachezaji wetu 30, afisa habari wetu Ali Shaban Kamwe wamefanya kazi kubwa. Pia vile vile sitoacha kuwapongeza mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, wapo wengi sana, siwezi kuwataja majina, lakini wamefanya kazi kubwa sana. Mambo yanaendelea.
Mbona hapo katika pongezi sijasikia pongezi kwa maana ya Simba Sports Club watani zenu ambao labda wamewa inspire kufanya hivyo kwa sababu wakiwapa upinzani wa hali ya juu.
Kabla ya kuwapongeza Simba, nitawapongeza Jeshi la Ulinzi na Usalama linaongozwa na Jumanne Muliro, wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza wamekwenda kuitangaza Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi inaongoza kwa amani katika bara la Afrika. Kwa sababu gani? Moja ya matukio ambayo yamefanyika katika mji wa Dar es Salaam jana ni tukio la Yanga kutembea na kombe lake, ama tunaweza tukasema paradi hii. Wamefanya paradi kubwa ambalo katika jamhuri ya watu wa mpira, nchi za kimpira, jambo hili linafanywa na Real Madrid, PSG, Dortmund, wale ndio wanafanya mambo kama haya. Tukizungumza kwenye paradi hatuwezi tukaitaja Simba Sport Club, lakini tunawapongeza sana Simba Sport Club. Kama ulivyosema, kwa nini siwapongezi? Nichukue fursa hii niwapongeze Simba Sport Club, pia niipongeze timu yangu ya uzawa ya mkoa Coastal Union, wote kwa pamoja kufuzu kucheza mashindano ya CAF Confederation 24-25. Wamefanya kazi kubwa sana na mimi nawaombea kila laheri katika mashindano ya shirikisho msimu ujao. Tuambie haya mashindano, sisi msimu uliopita tulicheza fainali. Kama wanahitaji na wao kucheza angalau nusu fainali, milango ipo wazi Jangwani, watuletee barua waje tuwape mwaliko, waone namna gani na wao watakwenda kucheza angalau nusu fainali ama mpaka fainali kama sisi wakubwa zao tulivyocheza.
Hapo unamaanisha nani sasa, Coastal Union au mnyama Simba Sports?
Hapa nawakaribisha sana Simba Sport Club kwa sababu wao ndio kidogo wanaweza wakatoa ushindani katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Yanga, kwa sababu hivi sasa Yanga imehama katika siasa za kimpira wa Kitanzania, na ndio maana unaona sasa hivi Yanga inazungumzwa na baadhi ya marais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Wao wenyewe walikuja katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wakasema kwamba lile bao lililofunga Yanga lilikuwa ni bao sahihi. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tena tukaweka mahusiano yetu na klabu ya Simba, isipokuwa tunawaomba tu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba pamoja na viongozi wao, kama watakuwa na haja na wao kucheza angalau nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu ujao, tunawakaribisha walete maombi, tutawafundisha na tutawapa njia namna gani za wao kucheza hatua hizi za robo fainali, nusu fainali na fainali ya shirikisho.
Ndio, maanake Simba kuna mchezo wa mwisho ambao atacheza siku ya kesho, lakini pia na Azam atacheza. Maanake kama umeipa nafasi ya tatu hiyo Simba, umeona akitoboa katika nafasi ya pili?
Mimi nawapongeza Coastal Union na Simba Sport Club kwa kufuzu kucheza mashindano ya shirikisho msimu ujao. Sijui itakuwaje huko mbele, lakini kipekee kabisa kwa sababu anayetakiwa kusema ni jambo kabla halijatokea, kwa sababu haiwezekani ikiwa mtu ameshakufa ndio tunakuja kuzungumza mema yake. Kwa hiyo kabla ligi kumalizika, mimi nawapa pongezi sana Simba Sport Club kwa kufuzu mashindano ya shirikisho 24-25.
Bwana Dosa, mimi nataka tuzungumzie tukio la paredi, namna ambavyo kwanza juzi kwenye mchezo tunaona mnaingiza kombe na helikopta. Ili mnasema yenyewe imetokea huko Real Madrid tu ndo wanafanya.
Ni wapongeze washirika wa La Liga walivyokuja hapa Tanzania, na sisi tukatoa kiasi kikubwa bilioni 1 na something kwenda kutafuta namna gani ya kuwa timu kubwa katika bara la Afrika. Niwapongeze sana watu wa La Liga, lakini vile vile sitoacha kuwapongeza viongozi na wawekezaji wetu ambao leo hii ndio wanaoifanya Yanga inakuwa historia kubwa katika bara la Afrika. Parade tulilolifanya hatujalifanya kwa ajili ya Afrika, tumelifanya kama vile Madrid wanavyofanya. Kwa hiyo kupitia lile paradi la jana, naamini Al Ahly baada ya kuchukua ubingwa wa Afrika, na wao pia watapata angalau funzo la wao kwenda kutangaza ubingwa wao kupitia mitaa kama sisi tulivyofanya ya Kariakoo.
Kwa hiyo role model wenu nyinyi ni Real Madrid.
Ni klabu kubwa Real Madrid, lazima tuwaige, kwa sababu ukitaka kufanikiwa lazima uige kwa mtu ambaye naye pia amefanyaje, amefanikiwa. Kwa hiyo sisi tunawaiga Real Madrid kwa sababu wao wamefanikiwa, wana makombe mengi ya ligi kama sisi tulivyokuwa navyo, wana mashabiki wengi kama sisi tuliokuwa nao, wana miradi mikubwa kama sisi tuliokuwa nao. Kwa hiyo haishangazi sisi kuwaiga wao. Tunawapongeza Madrid, tunawapongeza La Liga, lakini kikubwa tunapongeza viongozi wetu kwa kutuletea mifumo ambayo leo hii watu wamekusanyika hapa wanataka kujua wana Yanga wanazungumza jambo gani, na unaona utimamu wa watu. Wamezungumza watu wa Simba, lakini watu walikuwa wanapiga piga kelele sana, lakini mara baada ya kupewa dhamana mimi kuwahutubia watu wangu wa station na watu wa mbalimbali wa Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania, masikio yao na macho yao yamekuwa tulivu kusikiliza mwananchi atazungumza jambo gani. Lakini niwaambie wananchi wa klabu ya Yanga na mashabiki pia, bado tuna safari ndefu, na miongoni mwa safari ambayo tunatakiwa kuifanya ni kuhakikisha kila mwana Yanga, kila shabiki kwenda kupata stahiki ambayo anahitajika kuipata katika klabu yetu. Ni ipi hiyo? Ni kumwambia shabiki wa Yanga na yeye kujipendekeza au kutumia majukumu yake kwenda kupata kadi ya wanachama ambayo itamwasilisha ama itamfanya kuwa mtu wa amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nimemsikia mzee wangu Muliro jana amezungumza, ukiwa na kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga, wewe itakuwa ni mwananchi ambao unatembea kwa amani. Yaani hata ukishikwa katika kituo cha polisi ukionyesha kadi yako ya wanachama, mfano unaonyesha kadi hii, hii kadi itakutoa kwa dhamana. Yaani haihitajiki kumwambia baba nimeshikwa na polisi Central. Ukionyesha hii kadi ya wanachama, ukionyesha hii, wana Yanga naomba msikie, ukionyesha kadi ya wanachama kupitia kwa mzee wetu Muliro, ukionyesha kadi ya wanachama, wewe utakuwa na dhamana ya kutoka kabla ya kumleta baba yako au na mama yako au kiongozi.
Eh? Mashabiki wa Simba kwa wanauliza itakuwa mmeingia kwa kesi gani hapa?
Unaweza ukaingia polisi ama vituo vya polisi vimewekwa kwa ajili ya wananchi, si jambo geni mtu kuingia pale. Ukiona mtu ameingia pale,
Wanasema polisi uingii, polisi unakamatwa.
polisi ni sehemu ya usalama. Kama kuna mtu itakuwa na bishi hapa, sitoshangaa itakuwa ni upande wa pili, lakini polisi imewekwa kwa ajili ya usalama wa wananchi wake. Kwa hiyo kama itatokea mwananchi amekamatwa au mwananchi amefika katika kituo cha polisi akipata fursa ya kuonyesha kadi ya wanachama, yeye atakuwa huru kuanzia dakika hiyo baada ya kuonyesha tu kadi ya wanachama.
Dosa, unasema polisi ni sehemu ya usalama, lakini nakumbuka mara ya mwisho ulizungumza hapa hapa kijiweni ukasema kwamba kwa nini Kisugu hakwenda kumtoa GB 64 wakati polisi sio sehemu ya usalama.
Huku nielewa vizuri, huku nielewa vizuri. Narudia tena kuwakumbusha waandishi wa habari mbalimbali ambao mmekusanyika hapa, kituo cha polisi ni sehemu ya usalama kwa raia wa nchi yake husika.
Sasa kwa nini mlaumu Kisugu hakumtoa GB?
Kisugu nimemlaumu kwa sababu hakwenda kumtembelea, hilo tu ndio nilomlaumu. Sikumlaumu GB 64 kwa kuwa yuko pale, nimemlaumu Kisugu kwa kutokwenda kumtembelea kama sisi tulivyofanya kwenda kumtembelea. Ama kama itakuwa ni ajabu, ni sawasawa kwenda mtu kwenda kumtembelea mtu mzima kwenda kumtembelea mgonjwa hospitali, ni makosa? Sio makosa. Kwa maana hiyo, ukiwa na kadi ya wanachama, ikitokea umefika kituo cha polisi ukionyesha kadi yako ya wanachama, hiyo ndio itakuwa dhamana yako.
Paredi ni kama vile eneo la pungua nguvu tofauti na miaka kadhaa miwili nyuma. Jana hamkuwa wengi kama vile ambavyo mmekuwa mkifanya kwa miaka miwili. Mmeridhika au mmetosheka na ubingwa?
Kwanza, ubingwa ni kawaida yetu, tumechukua mara 3 mfululizo na pia ni mara 30 katika historia yetu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tumeridhika, isipokuwa tumezoea kuwa mabingwa, na hili jambo tutaendelea kulifanya miaka mpaka miaka. Kama kuna binadamu hawatozinduka, tunawaambia ubingwa wa nchi ya Jamhuri ya Muungano ipo katika dhamana yetu. Tutaendelea kuushika na tutaendelea kuunyanyua na tutaendelea kutamba nao kama tulivyotamba nao jana. Umezungumza kuhusu uchache wa nani, lakini pengine macho yako hayakuwa timilifu kama baadhi ya mashabiki wa Simba walivyokuwa hawakuona vizuri jana. Lakini miongoni mwa paredi ambayo imejaza kuliko paredi zote ni siku ya jana. Nilifanya mawasiliano na watu wa takwimu, Wameambia hawa watu waliokusanyika katika soko la Kariakoo, maana Kariakoo ni sokoni. Kuna timu inaisha sokoni pale. Kuna timu mpinzani wetu anaishi wapi?
Soko.
Sokoni Kariakoo. Wapo. Kuna magodauni, wauza simu, mama ntilie, wapo wengi sana Kariakoo. Kwa hiyo zaidi ya watu milioni 3 walikusanyika katika mji wa Kariakoo. Kwa hiyo chukua eneo la Kariakoo lilivyo, alafu chukua watu milioni 3 na something yake, alafu wewe mtangazaji unasema watu ni wachache. Sijajua ulikuwa unataka watu wangapi, lakini hizi kelele tumezizoea. Hata mechi ambazo tumecheza dhidi ya Tabora, kuna baadhi ya watu walisema mashabiki wa Yanga tumehususa uwanja, lakini niwaambieni msimu wa 23-24 miongoni mwa mashabiki walioingia wengi katika ligi kuu ya Tanzania NBC ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Tabora. Nendeni kwa watu wa kadi mkafuate takwimu. Watu walikuwa zaidi ya 50,000 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kuna watu kutoka Msugilo wanasema mashabiki ni wachache. Hatuwezi kuwalaumu, ndio akili zao, lakini sisi tumeweka historia hiyo.
Mashabiki wa Simba mbona wanasema kwamba kiingilio cha chini kilikuwa ni bure, lakini watu hawakujaa mpaka muda karibia na mchezo, baadaye wakaamua kuwaingiza bure.
Kwani mashabiki wa Simba ndo wanapanga viingilio vyetu?
Bwana wao si ndio wameleta hoja, wameleta fact.
Mwenye mamlaka ya kupanga viingilio ni nani?
Nyie.
Sisi tuna nafasi hata kuambia wananchi kutokana hii mechi ni muhimu kwetu, tunaingia bure. Nafasi hiyo tunayo na uwezo huo tunao, na hatujafanya kwa bahati mbaya. Tumeshafanya huko nyuma kwamba mashabiki waingie bure zaidi ya mara tatu mara nne. Tushaweka kiingilio buku, na huko tunapoelekea
Na hapo hapo kuna mshabiki wa Simba umeleta hoja nzuri. Mshabiki wa Simba alisema kama mnaweza kuwapa labda mashabiki kuingia bure, kwa nini sasa hivi inasikika kwamba viongozi wanasema kwamba mjisajili kadi za wanachama ili muweze kumbakisha labda mchezaji Stephane Aziz Ki?
nilikwambia sisi tunawaiga Real Madrid. Real Madrid ndio timu pekee inaongoza kuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo sisi tunapita njia zile za Madrid. Tunawahamasisha mashabiki wetu kuwa wanachama kwa sababu tunataka kufika level za Real Madrid za kuwa na wanachama wengi. Ukiwa wanachama, nimekupa faida moja hapa, ukiwa mwanachama hai wa klabu yako, ikitokea umeingia katika kituo cha usalama, bi maana polisi, hii kadi yako ndio itakupa dhamana. Kwa hiyo kama wao wanasema sisi tunachangisha kwa ajili ya kumbakisha Stephane Aziz Ki, basi waambie Real Madrid nao wamechangisha kwa ajili ya kumpata Kylian Mbappe. Ni makosa kumbakisha mchezaji wako mkubwa?
Sio makosa.
Sio makosa. Basi nenda kawaambie upande wa pili, tunafanya kila hali, tunafanya kila jitihada mchezaji bora wa NBC 23-24 kuendelea kubaki katika ligi ya NBC msimu 24-25.
Bato yake na Faisal Salum Abdallah, maanake wakilingana katika kila kitu katika ile tuzo ya top scorer. Unamuona Aziz Ki kumpiku Faisal katika mchezo wa mwisho?
Hawalingani kila kitu. Faisal Salum ana magoli 18, Stephane Aziz ana goli 18, Faisal Salum ana assist 7, Stephane Aziz Ki Magician Messi wa Afrika huyu ana assist 8. Wanalingana kila kitu hapo.
Kamzidi assist moja.
Nani yuko mbele hapo?
Aziz Ki.
Tuachane na mambo ya kikanuni. Alafu sisi hatujamsajili Stephane Aziz Ki kuja kuchukua kiatu. Sisi tumemleta Stephane Aziz Ki kwa mambo mawili mpaka matatu. Moja, kwanza kuhakikisha kila anapokutana na Simba anawafunga. Moja, kila anapokutana na Simba awafunge. Na hii ni tabia Stephane Aziz. Ukienda kuangalia tangu yuko ASEC Mimosas huko mpaka leo hii Aziz ndio mwanga kuwafunga Simba Sport Club. Lakini pia dhumuni letu kubwa kwa Stephane Aziz Ki ni kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC. Amefanya hajafanya?
Amefanya.
Jukumu ambalo amehakikisha Stephane Aziz Ki ni kwenda kutuhakikisha sisi tunachukua ubingwa wa Afrika CAF Champions League. Hilo ndio bado hajafanya, na ndio maana tunapambana kuhakikisha Stephane Aziz Ki kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani vya Kaunda ili kuendelea msimu 24-25 kuhakikisha tukikosa fainali tunabeba ndoo tunaileta katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Amefanya hajafanya. Imagine parade lake litakuwaje?
Imagine
Parade lake litakuwaje?
hatari. Itategemea fainali tutacheza wapi ama tutamaliza wapi, lakini kama itatokea fainali tutamaliza nje ya nchi.
Labda Cairo hapo tu imagine sasa ndo Cairo hapo.
Kama itatokea fainali tutaimaliza nje ya nchi.
Ndo Cairo sasa nimekupa mji.
Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mtu msikivu sana. Ana nafasi ya kutupa ndege angalau 3 mpaka 4 kwenda kutembea angani na paradi letu. Insha Allah tunaomba dua msimu ujao kuhakikisha tunachukua ndoo ya CAF Champions League. Haya ndio malengo yetu makubwa. Hatulalamiki kubakia katika robo finali tu kama wenzetu walivyokuwa wanafanya upande wa pili miaka 5 kwa kwenye hatua moja. Sisi tunataka kwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana unasikia baadhi ya wachezaji wakubwa wanatajwa kuja kujiunga na mabingwa wa nchi ya Tanzania, Yanga Afrika.
Kama nani?
Wachezaji wengi wanatajwa na nyinyi wenyewe pia mnafuatilia baadhi ya vyombo vya habari.
Watatu.
Watatu anatajwa Princess Dube, anatajwa ni mchezaji ambayo ana ubunifu wa hali ya juu na ni mchezaji ambaye anaweza akafunga katika viwanja vyovyote na ni mchezaji ambaye anaweza akaifunga timu yoyote, iwe ina ukuta wa Yeriko, iwe ina ukuta wa mbao, anaweza akaifunga Princess Dube. Kwa hiyo kama itatokea anawasili katika viunga vya Kaunda, ujue nani Msimbazi patakuwa na kiama.
Wa pili
Wa pili unataka kumjua? Wapo kina Kinzumbi wanatajwa, wapo watu ambao ni matop scorer wa ligi ya Afrika. Sitaki kuwataja kwa jina, lakini nenda ukafanya tathmini ni mchezaji gani ambaye anacheza katika ligi kuu ya Tanzania alafu ndio anaongoza kwa mabao. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipata jibu utanitumia message, bwana yule mchezaji ni huyo. Huyo pia anatajwa sana kujiunga na mabingwa wa nchi.
Clatous Chota Chama.
Sijui kama ndio huyo, lakini
Tumesema anaongoza katika michuano ya ligi ya mabingwa, anacheza Tanzania.
ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa ni Chama.
Ni Chama mwenye sifa hiyo peke yake.
Basi kama ni Chama ikitokea kijiunga, basi ujue kwamba lengo la sisi kuchukua ubingwa wa Afrika litakuwa limekaribia.
Ndio. Daktari Ali Aucho anasema kwamba mchezaji pekee kutoka katika ligi ya Tanzania ambaye alikuwa na wish kucheza naye ni Mwamba wa Lusaka, kwa namna ambavyo anaufanya mpira kuwa mwepesi kama yeye ambavyo anafanya, anaona ni Clatous Chota Chama. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema kama anatua pale Young Africans?
Mimi nimpongeze Khalid Aucho, mchezaji mwenye kiwango cha juu, mchezaji mwenye daraja la juu, na ukitafuta viungo bora katika nchi ya Tanzania hususan kwenye ligi yetu, basi huwezi ukaacha kumtaja Khalid Aucho namba 8 ambayo amecheza misimu mitatu akiwa na Yanga kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe amethibitisha na anaona kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anavutiwa kucheza naye, basi jiandae kisaikolojia, kuna jambo kubwa litafanyika na kuna picha kubwa tutaibandika katika viunga vya Kariakoo.
Kumbe ile picha inaona nini ndo Chama
Tukusema Chama, nimesema jiandae kisaikolojia. Kuna picha kubwa tutaiweka katika viunga vya Kariakoo. Akitokea ni Chama, basi itakuwa ubashiri wako umetimia, lakini sisi wenyewe tunajua ni mchezaji gani.
wangu wako sasa.
Mimi nimesema hivi, kama nani Khalid Aucho amesema anavutiwa kucheza na Clatous Chota Chama, ni jambo zuri na viongozi wamesikia. Kama na wao viongozi kupitia benchi la ufundi litavutiwa na Clatous Chota Chama, basi jiandaeni kisaikolojia kwamba kuna picha kubwa tutaibandika katika viunga vya Kariakoo au sokoni Kariakoo, kwamba yule mchezaji aliyokuwa anaimbwa anatajwa, basi ndio huyu, picha yake iko pale.
Dosa, maongezi yako ya mwisho wewe na Kisugu yalikuwaje? Maanake najua yuko Arusha.
Mimi kwanza nimpongeze ndugu yangu Mikoi Kisugu kwa kuipambania timu yake.
Chawa.
Sitaki kusema chao, lakini niseme ndugu yangu Mikoi Kisugu kwa kuipambania timu yake, kwa sababu ameamua kupitia njia mbovu na ameamua kuisimamia njia mbovu, tunampongeza na hilo. Lakini mchezo umebaki mmoja, mchezo una hisia sana. Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi hapa, pengine mtanisaidia kufikisha ujumbe huko. Tumeona mchezo wa juzi Simba dhidi ya KMC. Sijajua goalkeeper wa KMC alikuwa na mawazo gani au alichukua kitu gani kutoka upande wa pili. Hakucheza ki fair play, amecheza kwa viashiria fulani. Mchezo uliobaki Simba dhidi ya JKT, nimemsikia mzee wangu Masau Bwire amesema kama wao walivyotushusha sisi daraja msimu uliopita, na wao tutawashusha katika kombe la shirikisho. Masau Bwire, msemaji wa JKT, amesema
Masau Kuliga Bwire.
kama wao walivyotushusha sisi ligi kuu akiwa Ruvu Shooting, na sisi tutakwenda kuwashusha kwenda kucheza CAF Confederation. Ndio maana leo unapata ujasiri kusema nawapongeza Coastal Union, nawapongeza na Simba Sports Club kwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho. Bodi ya ligi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, nendeni mkasimamia huu mchezo.
Kwa nini?
Sio mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa wenye hadhi ndogo, ni mchezo mkubwa wenye hadhi ndogo, kwa sababu utakwenda kutoa tafsiri ya picha ya mwisho wa ligi.
Ni mchezo mkubwa. Ndogo.
Tunaona kuna timu inapambana sana kujinasua kutoka nafasi yake kwenda nafasi nyingine. Kama msipokuwa makini, bodi ya ligi na TAKUKURU, hapa kuna mchezo mchafu utafanyika na story itabadilika siku ya Jumanne saa 12 jioni.
Ujumbe wako kwa Azam FC?
Tunapongeza sana Azam Sport. Wameonyesha upinzani wa hali ya juu msimu huu. Mmoja wa upinzani wamekwenda kumfunga bingwa mtetezi wa ligi ya NBC. Jambo hili la kuwapongeza sana. Kuna timu iko nafasi ya 7 kwa ubora Afrika, imepapatua kadri ilivyopapatua, lakini wameshindwa kumfunga bingwa wa NBC. Tunapongeza Azam, tunawaambia Azam, tunawaamini na tunaamini kikosi chenu, wachezaji wenu mna uwezo mkubwa sana wa kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nendeni mkashinde mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Geita. Nendeni mkawekeze nguvu, sisi tupo nyuma yenu. Kama mtakuwa mna uhitaji wa mashabiki, sisi tupo tayari kwenda Geita kuwashangilia. Nendeni mkawatume wanajeshi wenu 11 kwenda kutimiza furaha ya Watanzania. Watanzania wana shauku kubwa kuja kuwaona na nyinyi mnacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnatukanwa sana, mnabezwa sana kwamba ni watu wa kupokea milungula, lakini nendeni mkavunje huko milungula.
Ngula. Kumbe na nini tetesi hizo sana.
Ni tetesi. Azam wanashutumiwa sana kwamba wao ni miongoni mwa timu wanapokea milungula. Kwa hiyo kutokea timu ya Kariakoo.
Kutokea timu gani zaidi?
Kwa hiyo nendeni mkatimize wajibu wenu wa mwisho. Mna nafasi ya mwisho kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mashindano ambayo yatakwenda kuwapa biashara kubwa katika timu yenu. Mtakwenda kuwaheshimisha mashabiki wenu wa Chamazi. Wamepoa sana na wana shauku na wao kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi msimu uliopita tumecheza robo, msimu ujao tuna mipango ya kucheza fainali ya ligi ya mabingwa. Nyinyi tutawapa njia zozote na nyinyi kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo
Kuna kiongozi akanipenyesea wa Azam FC akaniambia kwa maana watashika nafasi ya pili, watachukua na kombe la FA msimu huu kwa namna ambavyo wamejipanga.
Ni maoni yake, lakini ajue kwamba anakwenda kukutana na timu ngumu.
Ambao alishaifunga.
Anakwenda kukutana na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa kombe la FA ambayo hivi sasa linatambuka kama CRDB Bank Cup. Si mchezo rahisi kama wao wanavyosema huko mitaani. Walipata na bahati ya kutufunga mchezo wa kwanza, tumeumia sana. Na pia walipata bahati kutuumizia sisi wachezaji wetu Azam FC. Tumeondoa iko kinyongo, tumeungana na nyinyi kuhakikisha Azam FC mnamaliza nafasi ya pili. Itakuwa ni furaha kwenu, lakini itakuwa ni furaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hawana baya.
Azam hawana baya, wana timu nzuri, wana kocha mzuri, wana mashabiki wazuri. Alafu Azam msimu huu imechukua utawala mzuri sana. Azam ndio ilofanya kuna timu kutoka Kariakoo sokoni mpaka leo hii ligi inaisha, hata mchezaji bora wa mwezi, hata kocha bora wa mwezi hawajatoa. Tunapongeza Azam sana kwa hilo, kwa kuhakikisha kuondoa orodha ya makocha bora na wachezaji bora wa mwezi ambayo tulikuwa tunawazoea kutoka upande wa pili wa sokoni kule Kariakoo, lakini msimu huu kocha bora, wachezaji bora wa mwezi wametokea Jangwani, wametokea Chamazi, wametokea na mitaa mingine. Tunapongeza sana Azam, waende wakasimamie mchezo wao. Mchezo wao ni muhimu sana, ni mchezo wa maisha, ni mchezo ambao watakwenda kuandika kumbukumbu ya miaka 12 tangu mwaka 2012 ndio wanachukua ubingwa Azam 11 12 mpaka leo ni miaka 10 imefika. Waende wakarudisha utawala wao. Kucheza ligi ya mabingwa sio kwa kila mtu. Kucheza ligi ya mabingwa unahitajika kwa wa kwanza na kwa wa pili. Ukiwa watatu, ndugu yangu Isaya, uchezi ligi ya mabingwa.
Unacheza shirikisho.
Sijui kama litakuwepo shirikisho.
Bwana shukrani.
Shirikisho litakuwepo?
Litakuwepo.
Basi kama itakuwepo shirikisho, watani zetu watakwenda kushiriki mashindano ambayo wao ndio wanaita mashindano ya nini? Ya waliofeli.
Sina shaka.
Mimi ni washukuru waandishi kwa kufika hapa. Namuona ndugu yangu Bato Scope hapa, Isaya, ndugu yangu Beki Mchawi leo amefika. Mnafanya kazi vizuri, mnatuheshimisha kama nyinyi tunavyoheshimisha, lakini nendeni mkaweke mambo meupe yawe meupe, meusi yawe meusi, yabakie pale pale meusi.
Nyote mnafahamu hali ya Simba Sport Club ilivyo. Tumieni vipaza zenu kuambia ni Simba msimu huu mko vibaya. Tafuteni timu ambayo itakwenda kuwasaidia kwenye kombe la shirikisho. Msiogope kuitwa machawa. Kazi ya mwandishi ni kazi ya kupeleka habari kwa wanajamii. Ndugu yangu Skopu, kuna nyakati unaogopa kufikisha habari kwa jamii, na unaogopa kwa sababu watu wako wengi unaofanya nao kipindi ni watu wa Simba Sport Club. Kwa hiyo unaona ukisema kwamba Simba ni mbovu utapata content, utakosa content zako. Lakini Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani zinasema msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Skopu, nenda kaseme ukweli, Simba mbovu msimu huu. Unaogopa nini? Beki mchai, unaogopa nini kusema? Wizi Sport, nendeni mkaseme Simba msimu huu iko vibaya. Au mnaogopa kutengwa?
Na nani?
Au mnaogopa kukosa tiketi za kuingia uwanjani? Sisi wananchi za baada hiyo tunayo.
Na nani?
Tutawachukua jinani pale Benjamin Mkapa, tutawachukua mpaka Cairo kuwapeleka kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nendeni mkasema ukweli, msiogope. Kazi ya mwandishi ni kusema palipokuwa sawa na palipokuwa uongo.
Kwani kuna waandishi wanaogopa?
Wapo ndugu yangu Bato aliahidiwa milioni Yanga ikicheza group stage. Ndugu yangu Bato, ulipewa ile milioni yako na Kisugu? Sio wanaogopa kusema. Nendeni mkaseme. Huu ni utani tu wa jadi. Tunacharuana, tukimaliza tunakaa pamoja. Na nyinyi mkisema ukweli, wale itawajenga na wao kuwa na timu bora kama sisi tuliokuwa nayo. Tuna Kinzumbi, tutakuwa na timu ya namna gani?
Ya, hapo rudia tena vizuri.
Kaka, hiyo kodi imetoka bahati mbaya.
Rudia tena kwanza, rudia tena.
Hiyo kodi. Bwana, nashukuru sana.
Ah, shukrani.
Nashukuru sana.